Ndoa nyingi zinawaka moto. Watu wanagombana, wananuniana ndani ya nyumba, hakuna mapatano, hakuna maelewano. Hii yote inasababishwa na kutoridhishana. Mmoja hamridhishi mwenzake. Na tukisema hivyo, ndani ya nyumba wanaishi watu wawili, yani mwanamke na mwanaume. Mwanamke kutomridhisha mwanaume ama mwanaume kutomridhisha mwanamke. Na siku ya leo ninazungumzia mwanamume ambaye hamridhishi mke wake. Na huyu mwanamke ni nini afanye basi ili mwanaume wake amridhishe katika tendo la ndoa? Kabla sijaendelea, kama kawaida jamani, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapo chini kuna kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza hicho tu utakuwa tayari umesha subscribe. Ungana na mimi mpaka mwisho ili ujue ni namna gani umfanye mume wako aanze kukuridhisha. Najua unahitaji kuenjoy kama wengine wanavyoenjoy. Sasa leo ninakupa suluhisho la kuisaidia ndoa yako. Suluhisho la wewe kuanza kuenjoy na kufurahia mapenzi yako na huyo mume wako. Naitwa Yustar Mgaya. Twende pamoja. Jambo la kwanza la kufanya ili mume wako aanze kukuridhisha katika tendo la ndoa, chakula. Mpikie chakula kizuri, chakula chenye afya. Usimpikie chakula ili mradi chakula, kwa sababu kuna chakula chenye afya na chakula mtu ashibe. Ngoja nikutolee mfano mmoja. Kuna tofauti kati ya chipsi na ugali dona. Ugali dona unaleta nguvu mwilini, lakini pia unaleta afya ya mwili. Lakini chipsi ndani ya mwili ni chakula ili tu kuushibisha mwili usisikie njaa. Sasa wewe mwanamke ambaye unatamani mume wako akuridhishe, unatamani uenjoy, pika vyakula vyenye afya. Chukua karanga, korosho, nazi nazi hivi. Unajua kuna vitu ambavyo vinaongeza vichochezi vya mwili. Kwa hiyo tafuta hivyo vitu, matunda matunda, mboga za majani, Pika kaugali kako kadona. Tena dona mimi naona ni nzuri zaidi kuitumia kuliko hata sembe, kwa sababu sembe imetolewa kile kiini na kile kiini ndo vitamini yenyewe. Kwa hiyo tengeneza ugali wako dona mzuri, mboga zako za majani, matunda, na kanyama chako pale. Nunua karanga, mtengenezee karanga ndani zisikose dada. Weka karanga zako safi, korosho weka ndani, nazi nazi hizi weka, tengeneza na kifurushi chako. Mbona huko nje wanauza vifurushi? Tengeneza cha kwako ndani, mtengenezee mume wako. Labda hata huko nje anaogopa kununua, lakini akikikuta ndani atakula na mambo yatakuwa mazuri jamani. Afya yake ikikaa vizuri, anakula chakula chenye vitamini. Kwa nini asizalishe mbegu? Kwa nini asizalishe vichochezi kwenye mwili wake? Haujaenjoy? Umeenjoy. Kwa hiyo tengeneza chakula kizuri kwa ajili ya mume wako. Jambo la pili la kufanya wewe mwanamke ili mume wako aanze kukuridhisha, mtoe stress. Anapotoka kazini huyu mwanaume, huko aliko ametoka amechoka, amechoshwa na kazi, amechoshwa na kelele za hapa na pale. Akifika nyumbani, wewe tena usiwe stress nyingine. Akifika nyumbani, jitahidi kumuondoa stress zote. Mfanyie ka massage, mfanye ajisikie vizuri, apumue, atulie, mpe maneno matamu, mfanye asahau yote Ya mchana ya kazi, kelele zile, uchovu wote uishe. Akifika nyumbani pawe ni mahali pa pumziko. Nakwambia ukimtoa stress huyu mwanaume, hata performance yake itakuwa ni nzuri, kwa sababu hana stress. Ila akiwa na stress hawezi kuperform, hawezi, kwa sababu tendo la ndoa linahitaji mtu akili yake iwe sawa, ndo anaweza akalifanya kwa vizuri. Zaidi ya hapo hawezi kufanya kama ana mambo yanamsumbua kwenye akili yake. Ametoka huko kachoka, ametoka huko anasumbuliwa na mastresi kibao kichwani, anawezaje kufanya hilo tendo wewe ukaenjoy? Hataweza kufanya. Kuna watu wengine mwanaume anapotoka kazini akifika nyumbani na ndo kaanza kelele zake za hapo nyumbani. Yaani watoto utakuta ametoka kazini mwanaume amefika kakaa labda sebuleni. Yeye tena ndo anatoa watoto. Nendeni kwa baba yenu, nendeni mwambie baba yenu mambo ya shule mlioambiwa huko. Mfuateni yule pale mwambieni. Ametoka mwanaume kachoka huko, anafika tena pale nyumbani, watoto wanakuja tena wamekimbia. Baba, shuleni hivi na hivi, baba tumeambiwa hivi na hivi. Kelele mtindo mmoja. Anapofika mume wako dada, achana na habari ya watoto. Kama watoto wamekuja wamekuambia wewe, inatosha. Huo muda ni wa kumfanya mume wako aenjoy, wa kumtoa stress mume wako, ili baadaye uenjoy, ufurahie. Kwa hiyo mambo ya watoto yaweke kando, utatafuta muda wake, utamwambia wakati akiwa amekaa vizuri, amerelax, ana furaha, umemuondoa stress zote, hata mkishamaliza tendo, yani unamuona kabisa yuko sawa. Sasa pale mnaweza mkaanza kuongea mawili matatu, ukamwambia na ikawa vizuri, bila kumfanya huyu mtu umuongezee ma stress. Au unaweza ukaacha asubuhi ukamwambia, ameoga, amejiandaa, anataka kutoka pale, unamwambia vizuri, unamuaga kazi njema, basi anaenda. Mnazungumza kama ni nini kinahitajika, basi anafanya. Kwanza mtu akisha enjoy usiku ile, yani asubuhi tu utamuona anaamka kwanza yuko very active. Anaamka ana furaha, anaamka yuko vizuri, anaamka mchangamfu kabisa. Huo muda ndo utumie kuongea naye. Jambo la tatu la kufanya ili mume wako akuridhishe, andaa mazingira. Hapo chumbani, hakikisha eneo ambalo mnalala, tandika mashuka mazuri. Tena ikiwezekana, nenda kanunue mashuka ambayo hata hajawahi kuyaona, mapya, njoo yatandike vizuri. Pulizia marashi mazuri, panukie. Kuna watu wanaume sio kwamba labda hawawezi kuperform vizuri, hapana, lakini ni kwa sababu tu mazingira ni yale yale. Jamani, hata mtu kila siku akiwa anakula maharage tu unachoka, si ndio? Hapo chumbani badilisha muonekano hata wa kitanda. Kama kilikuwa kimegeukia kaskazini, kigeuze mashariki. Geuza makabati. Unajua nyumba ukiibadilisha tu kidogo hivi, yani inakuwa tofauti. Sio mtu miaka na miaka tangia mmeanza kukaa wote, mmeoana, mpaka hapo mlipofika kitanda kimeangalia kaskazini mpaka leo. Yani mtu hata akiingia ni amechoka tu. Yani hakuna kitu kina motivate. Hakuna kitu, anapaona sijui kama ni wapi. Geuza, badilisha dada, mpaka akija ashangae. Unakigeuza kitanda mashariki, tandika mashuka yako safi, puliza perfume zako. Kuna wengine ambao wanatumia udi, washa udi wako dada, nyumba inukie. Hata akifika mwanaume anapata ile hamu. Unajua kitanda kikiwa kisafi, jamani, tuzungumze tu ule ukweli. Kitanda kikiwa kisafi, mashuka masafi, hata ukilala usingizi unaenjoy. Hiyo ipo automatic. Unaenjoy usingizi wako.
Je, si kwa huyu mtu sasa? Hata yeye anaenjoy, unampa hamu, hata kama hana hamu anatamani tu sasa. Na nakwambia na kuhakikishia, ukifanya hivyo hata performance yake itakuwa ni nzuri, kwa sababu anaona ni kama kitu kipya. Yaani kama mtu anakulaga maharage alafu siku kaletewa kuku hivi, kaletewa nyama kiti, kaletewa kuku, kaletewa nyama nyama hivi, kapewa. Ana enjoy, yani anajisi kama ni kitu kipya, kumbe ni kile kile, lakini kimerembwa, kimetengenezwa vizuri, kinakuwa kipya. Jamani, hivi hamjawahi kuona? Tuchukulie mfano labda kabati liko limechakaa baya la kutupa, lakini lile kabati linachukuliwa linapelekwa kwa fundi. Fundi akilitengeneza linarudi linakuwa jipya. Sasa ni hivyo hivyo hata chumbani kwako, hata kama kumechakaa, hata kama mwanaume ameshakuzoea, hata wewe mwanamke, mwanaume amekuzoea kiasi gani, dada, jirembe, rembeka, usikae wewe humo ndani. Unaona sasa, yani mimi nishazaa tayari watoto, tayari nishazaa watoto 4, nimeshakuwa mama mtu mzima mimi, nianze kuhangaika sijui eti mume wangu anakuja nivae sijui hivi hivi hivi. Wewe, mume ni mume, mume hana uzee. Hata kama umezaa watoto 20 dada, hata kama umezaa watoto wangapi, kuzaa sio tatizo. Jua nafasi yako kwa mume wako, yule ni mume wako. Mfanyie vitu vyote, lakini angalia vitu ambavyo viko ndani ya maadili. Sio tukisema vyote basi sasa unafanya vyote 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 vyote, hapana. Vile ambavyo vinastahili mwanaume kufanyiwa na sio chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fanya kwa nafasi yako kama mwanamke vile vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kumfanyia mume wake. Usiache hata kimoja, kwa sababu unapoviacha vinasalia, ataenda kufanyiwa huko nje. We maliza kwa nafasi yako, vifanye. Kama akitoka basi iwe kwa tamaa zake mwenyewe na maamuzi yake mwenyewe. Lakini wewe kwa nafasi yako kama mwanamke uwe umefanya kwa nafasi yako. Jambo la nne la kufanya ili mume wako akuridhishe, ubunifu. Kuwa mbunifu kwenye chakula ambacho unampikia, kuwa mbunifu kwenye mavazi ambayo unavaa. Tunasikiaga wanawake wa Tanga. Wanawake wa Tanga kwa kupika, wanawake wa Tanga wanapika. Yaani ukikuta amekuungia hilo harage, yaani ni hatari. Harage tamu. Yaani buni hata umeshapika chakula chako kwenye maandalizi. Kuna watu wanabuni hadi mtu anapika wali, anatengeneza inakaa kama picha ya kuku. Anaweka na vinyanya pale kama kuku kabisa yani. Huo nao ni ubunifu. Hata akifika kile chakula kwanza, yani akifika hata kama amechoka. Hivyo kutana ametoka huko amechoka. Alafu unafika mezani unatengewa chakula, unaona chakula kina muundo wa kuku. Si tayari unaanza, yani anaanza kucheka tu. Hata kama amechukia, lakini atafurahi. Ata enjoy. Pika vyakula dada, ukiingia jikoni, tuliza akili. Pika chakula, hata yeye mwenyewe akija kukaa hivi akila, anasema yes, nina mwanamke. Akitoka huko kazini huko anawaza tu, yani hali popote anawaza nikimbie kwa mke wangu nyumbani, niende nikale. Kwa sababu ukipika dada unapika kweli kweli. Lakini pia mavazi, ukiwa ndani na mume wako kuna mavazi ya kuvaa jamani. Mavazi mazuri ya kuvaa chumbani na mume wako, kumvutia, kumfanya aenjoy. Vaa night dress yako. Tafuta ka night dress kazuri kabisa cha kupendeza, kavae. Mvalie mume wako. Sio dhambi kumvalia mume wako, mvalie ka night dress. Kuna vitu vidogo vidogo ila ukimfanyia mtu, yani ana enjoy, unajua? Lakini pia hata mtu hachoki kukutazama. Unamvutia yule mwanaume.
Choki, yani anakuona unapita pita tu hivi, tena anatamani uendelee tu kupita pita hapo, anasahau kila kitu. Hata kama ana mastress huko yanatoka, jinsi unavyoonekana, kuwa msafi. Sio mtu anarudi huko amechoka, anafika tena anakukuta na wewe umevaa dera hilo, nakwambia umechafuka, hueleweki. Mwingine kama ndo ananyonyesha unanuka maziwa, yani vurugu mtindo mmoja. Sawa, una mtoto unanyonyesha na nini, lakini ikifika mume karudi kachoka, dada, vaa, oga vizuri, chukua hata perfume, puliza, nukia vizuri. Usitembee umefunga vitenge muda wote ndani. Ndani night dress dada, ndani nukia, chukua ka lipstick chako paka. Mume amerudi, nenda oga kwanza, kuta umeshaoga. Jambo la tano la kufanya ili mume wako akuridhishe, msifie. Jenga desturi ya kumsifia mume wako, hata kama mnafanya kile kitendo, hata kama unaona kabisa hajaperform vizuri, lakini msifie. Mume wangu kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi. Hata kama haujafika mahali ambapo wewe mwenyewe unahisi kweli hapa nimeenjoy, lakini msifie. Unapomsifia unammotivate huyu mtu. Ndio hilo anakwambia. Kwa mfano mtu unampelekea zawadi, hata kama ni ndogo, ukishukuru kesho atakununulia kubwa. Kwa hiyo na yeye ukimsifia, hata kama hajafanya vizuri, lakini unavyoendelea kumsifia, na yeye atapambana afanye vizuri zaidi ya jana, ili kusudi ile sifa iendelee. Umeona? Kwa hiyo msifie mume wako, mfanye aone yes, mfanye aone una enjoy, mfanye aone unafurahia, mfanye aone kile anachokifanya kumbe kinakufurahisha. Ataendelea kukifanya zaidi na zaidi, na mwisho wa siku utajikuta una enjoy na kila kitu kinakuwa sawa na ndoa yako inazidi kuimarika. Hii jamani, ninawapa kama point ya bonus. Kama unahisi ana michepuko ama ulishawahi kusikia sikia chini chini jamani kwamba ana michepuko, tafuta njia ya kumfanya achane na ile michepuko. Sio wewe unafanya hivi vitu vyote nilivyokuelekeza hapa, unamlisha, unamuondoa stresi, unamfanya ajisikie vizuri, unafanya kila kitu, halafu mwenzio anaenda kumalizia nguvu huko kwingine. Actually inaumiza, sio? Kwa hiyo tafuta namna ya kumfanya huyu mwanaume wako kama ana michepuko huko aiache, ili sasa wewe uanze kuenjoy. Kwa sababu kama ana michepuko, wewe utamlisha, utamfanyia kila kitu. Akitoka anaenda kumaliza nguvu zote huko nje. Akirudi hapa ndani lazima awe amechoka na performance itakuwa mbaya tu. Kwa hiyo hakikisha anaachana na hiyo michepuko, alafu sasa mnakuwa nyie kama nyie wawili. Kusiwe na michepuko chepuko huko. Bado utamlisha, bado utafanya kila kitu, lakini bado utaona hiyo hali haibadiliki. Kwa hiyo hakikisha anaacha michepuko yake yote. Na katika vipindi vijavyo nitawaletea dawa ya kumfanya mwanaume wako asichepuke. Ndio maana kila siku nawaambia, kama hauja subscribe, hakikisha umesubscribe. Ukisubscribe hapo, ninapoposti tu vitu sensitive kama hivi, vitu vya kukusaidia kama hivi, uwe unaviona. Ndio maana nakusisitiza hakikisha umesubscribe. Kwa hiyo nitakuja na dawa ya kumfanya mwanaume wako asichepuke. Sasa usipitwe na hiyo, maana itakusaidia sana kuokoa ndoa yako. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kuacha komenti yako hapo chini. Ninasoma komenti zote na ninazijibu. Lakini pia umwambie rafiki yako, share hii video na rafiki yako naye akomboe ndoa yake. Jamani, usiwe mchoyo. Mtumie na rafiki yako naye, alafu mwambie subscribe. Lakini pia mtumie na mume wako, mwambie aongeze matumizi ili uweze kumpikia vinono vinono jamani, manjumati.
Aongeze hapo kahela kidogo, si unajua? Jamani, mimi nawapenda sana. Bye bye.